Mbona unalia alafu uko hapa? Kuna shida gani?
Hamna, kichwa tu kinaniuma.
Kuna wakati hutakiwi kuficha matatizo yanayokusibu. Ni vyema kuyaongea ili watu waweze kukupa msaada kuliko kuyaficha. Mimi ni kijana kama wewe na nina umri kama wako. Kwa hiyo nielezee shida yako, naweza nikakusaidia.
Ni kweli mimi ni kipofu, sina pa kulala, sina pa kukaa, wala sina pa kula pia. Watu wananitukana, wananinyanyapaa, hawanitaki, wananitenga. Kiukweli maisha magumu sana, naishi maisha ambayo sijawahi kuyategemea. Ina maana hivi walemavu ndo wanafanyiwa?
Pole sana, najua umepitia changamoto nyingi sana. Nilikuwa na kuangalia kwa muda mrefu sana, unaonekana una matatizo makubwa, una changamoto kubwa sana. Naomba twende. Aya, twende.
Wapi?
Wewe twende rafiki.
Mitihani, daily mitihani, mitihani, haitushi mitihani, mitihani, daily mitihani, mitihani, haitushi mitihani.
Mbona umenikurupusha? Maana nilikuwa sina ratiba hiyo. Nilipanga leo nikae hapo mpaka jioni.
Sasa dada, imetokea dharura. Hiyo dharura mimi naivunjaje? Sio ratiba kusema baba nilipanga nitaondoka. Imetokea dharura. Haya, wewe nikuache hapa. Mimi mwenyeji wako naondoka. Wewe hapa nyumbani unabaki na nani?
Kwani hiyo safari ina ulazima sana mdogo wangu. Leo tungeshinda wote, tupige stori, shemeji aje anikute, eh? Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi sipatikani mara kwa mara. Ratiba yangu ni ngumu sana. Leo nimefanya tu, nimeacha kila kitu nikaamua nije tushinde wote. Unajua kama ni hiyo ni bahati mdogo wangu. Huwa inatokea mara chache sana. Mimi niko busy kupita kiasi.
Jamani, ina ulazima, ndio maana nikakwambia dharura. Ingekuwa ina ulazima ningekaa na wewe hapa, dadangu. Aya, kama unang'ang'ania tukae hapa, basi mimi naomba kitu kimoja. Tutoke hapa na kusindikiza mpaka kwako. Alafu mimi naenda huko nakwenda. Nikitoka kule nitakuja kwako, tutakuja tuongee. Kama swala la kumsalimia mume wangu, mimi mume wangu nitamfikishia taarifa zako kwamba unamsalimia. Siku tukipata pia muda au nikiongea naye leo akiwa free jioni wakati narudi, tutakuja kwako tutaongea. Mbona mambo madogo tu hayo dada yangu? Tunakaa tunacheleweshana hapa.
Haya bwana, ndio umeamua nitafanyaje?
Ndiyo, huna cha kufanya shoga yangu.
Sawa, hamna shida. Na hiyo juisi yangu iko wapi?
Na juisi tena. Wewe si nimekwambia nikufuatie juisi wewe umekataa? Kumbe ulikuwa unanifanyia challenge eh? Hey.
Ila na usi uliondoka kwenda kununua juisi kwapi?
Wakubwa wanyongi juisi. Hem, tuondoke tunachelewa. Twende.
Samahani mjomba, nilikuwa na maongezi na wewe kuhusu ule mgeni.
Kuhusu mgeni aliokuwa hapo ndani?
Ndiyo.
Sawa, sasa mimi nawahi sasa hivi. Naelekea kwenye majukumu yangu. Mimi nadhani tutazungumza baadaye nikirudi. Sawa sawa. Kwa sababu nikisema sasa hivi niweke muda wa kuzungumza na wewe nitachelewa, hali ya kuwa muda mwingine upo.
Hapana mjomba, ni vyema ingekuwa sasa hivi. Ni jambo tu ambalo sio refu sana.
Raji, kwa nini una wasiwasi gani? Mimi mjomba wako si nipo?
Ndiyo.
Ama huyu mgeni anaondoka sasa hivi?
Hapana.
Si mgeni wako? Shida iko wapi?
Wewe cha kufanya, mkarimu mgeni, mwekee chakula hale, sawa? Kama atapumzika apumzike, alafu baadaye nikirudi mimi na wewe tutazungumza.
Ni muhimu, yaani ni muhimu sana mjomba. Niamini ninachokwambia.
Wala usijali, wala hakuna tatizo lolote. Mimi nipo muda wote, najua unachokifikiria. Lakini hebu niache mimi nielekee kwenye majukumu yangu, nikirudi tutazungumza.
Sawa, ila kinyonge, bora tungeongea sasa hivi mjomba.
Wewe usijali, nisikilize mimi mjomba wako. Acha mimi niwahi.
Mjomba muhimu.
Mke wangu bwana, hii tabia humu ndani bwana, mimi sielewi kusema ukweli, kwa sababu unakuwa unanichanganya tu, yaani tu mambo ya kuoneana tu, mubabe humu ndani. Sasa hii ndo ndoa gani kusema ukweli?
Kivipi yani?
Sasa unaona kama muda uliopita hapo naosha vyombo, ndio umenipa vyombo mimi nioshe, baadaye tayari ushaanza kunifokea, unanikaripia, hujui mimi hata kwamba ni mume wako. Unaona unachofanya ni sawa mama?
Kitendo cha kuosha vyombo tu ndo unaanza unalalamika, unalalamika. Mimi nikajua sijui nimefanyaje. Sijui nimefanya tendo gani hilo la ajabu. Dunia labda ukihadisia itashangaa. Kuosha vyombo mume wangu utumii masaa 3, dakika 3 au dakika 5. Kweli ndo cha kufanya ulalamike hapa? Eh? Sasa wewe kazi yako umekaa humu ndani. Mimi naenda kutafutia hela. Wakati wewe kipindi unatafuta pesa, mimi nilikuwa nafanya kazi za hapa. Kwa sababu mimi sasa hivi natafuta pesa, wewe ndio unatakiwa ufanye kazi za hapa. Sasa cha ajabu hapo nini? Kinachokufanya ni ulalamike, utie huruma. Wewe mbona unakuwa hivi? Yaani mimi sikuelewi na wewe. He?
Wakati nafanya kazi ulikuwa unafanya kazi kama mwanamke, lakini sasa hivi umebadilisha mpira, mimi ndo nimekuwa mwanamke, umekuwa mwanaume. Na afu nikwambie kitu kimoja, kukosa inatokea tu, ni mipango ya Mungu. Leo nakosa, kesho nitapata. Sasa utakuwa mimi nikikosa, wewe unaninyosha, unafanya unavyofanya, wewe ukianza kupata kidogo unakuwa hivyo. Mimi tabia sitaki bwana, inaniumiza kweli kabisa nakwambia.
Yaani wewe mwanaume unachekesha sana. Sasa wewe ulikuwa unatoka unaenda kutafuta pesa, mimi nimekaa nikawa naosha vyombo na kupikia. Sasa kuna ajabu gani mimi nimetoka kwenda kutafuta pesa, wewe ukaosha vyombo ukapika tukala? Kuna ajabu gani yani? Mbona mimi sasa sijaona kama vile nimeonelewa wala sijawahi kulalamika. Kama mwanamke kiaje yani? Kazi tunasaidizana, kwa hiyo mimi sioni hata ajabu hapo. Sasa baba, nakuona wewe kiburi. Tena unajeuri tele. Sasa ni hivi, mimi nikiwa kule nikitoka kwenye mambo yangu nitakuwa napita na kula zangu vichipsi narudi nalala ndani. Wewe utajua mwenyewe utafanyaje ule uoshe vyombo vyako, yani tusijuane, kila mtu awe busy na mambo yake.
Mke wangu, mimi sijafika huko. Sasa wewe ukikaa huko kwenye hivyo vibanda, ukala, ukarudi kulala, mimi si nitakufa njaa jamani. Eh? Kama nimeongea vibaya nimekosea eh? Jamani, eh? Nisamehe mke wangu eh? Nimekosea eh? Mimi nitaosha vyombo, nitapika, nitadeki, kila kitu nitafanya. Siongei mdomo nafunga. Siongee tena mamangu, nisamehe mimi nimekosea.
Hapa kingine nataka twende ndani ukanikande mgongo wangu, maana mgongo unaniuma sana, maana kazi ninazofanya kazi ni nzito. Pia sio lazima, kwa sababu wafanyaji masaji wapo wengi sana, ni simu yangu tu hapa wanakuja.
Ah, hamna shida. Niko nimekataa jamani, eh? Twende tu mke wangu nikakufanyia massage. Hamna shida.
Tuondoke sasa.
Mitihani, daily mitihani, mitihani, haituishi mitihani.
Karibu sana. Mimi naitwa Raji kama nilivyokuambia, na hapa nyumbani naishi na mjomba wangu ambaye anaitwa Muungwana na dada yangu ambaye anaitwa Adela, na mdogo wangu ambaye anaitwa Fina wa kike. Kwa ni familia yenye upendo, yenye amani, yenye furaha muda wote.
Ni sawa. Kwa nini umenileta hapa?
Unajua wakati nilivyokuona, wakati huo nalia, kiukweli ilinihuzunisha sana, iliniumiza sana. Nikaona sio vizuri Kijana mwenzangu, mtoto mwenzangu, mwenye rika kama langu, unalia na kuongea maneno makali. Na ndio maana nikakuchukua nikakuleta hapa uje kuwa mwenyeji, tuje kuishi wote, na nitakuombea katika familia yangu. Najua hawana baya, lazima tu watakubali. Tena kama mjomba wangu ndo kabisa, nikiongea naye tu ataelewa. Kwa usijali, hapo umefika. Na nataka nikufahamu na wewe.
Mimi ni mtu wa Tanga. Baba yangu na mama yangu wote wanatokea Tanga, Amboni.
Unataka uniambie umetoka Tanga mpaka hapa?
Sijatoka Tanga hadi hapa, ila baba yangu na mama yangu walijenga hapa Dar es Salaam majumba, walikuwa na magari, lakini Mungu si Asumani, Mungu aliwachukua wakafariki wote wawili. Na baada ya kifo cha wazazi wangu, ndugu alichukua mali zote, akasema kwamba mimi baba yangu alikuwa hana mali yoyote, wakanifukuza. Ndio hivyo nikawa natangatanga tu mtaani, sina mahali popote pa kwenda.
Da, pole sana kiukweli. Unajua kuondokewa na wazazi ni jambo la kusikitisha sana. Ni jambo sio zuri kiukweli. Ila ndio hivyo, Mungu kawapenda zaidi. Kwa hiyo sijali rafiki yangu. Hapa umefika, jisikie kama uko nyumbani, na ataporudi mjomba muungwana nitaongea naye, nafikiri ataelewa, atawajulisha na dada zangu hawa. Jambo litaisha, itakuwa mazuri kabisa.
Asante sana.
Yaani kwanza hapa kuna PS, usichokijua. Yaani PS hapa tutacheza, yaani tutacheza vizuri kabisa. Hapa kuna PS.
Sasa mimi nitachezaje aliyekuwa sioni?
Na kushikisha padi. Utacheza tu, mimi nishaishi na watu kama nyie, naelewa hivi vitu.
Oh,
Wewe ni nani?
mimi ni Lole.
Loli. Haya, umeingiaje kwa nyumba za watu?
Samahani, mimi nimeitwa na rafiki yangu mmoja, simjui jina.
Yaani wewe unaingia kwa nyumba za watu, watu huwajui. Unafika kwa nyumba za watu unaanza kula vyakula, hata hujui vimepatikanaje. Ukiwekewa sumu, si unakufa wewe? Sina kuuliza.
Samahani.
Samahani, samahani kitu gani? Eh? Samahani kitu gani wewe?
Mitihani ya dunia ni mingi na twandama, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine lawama. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua lawama, tafara na tuelewane ndele tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika? Mitihani ile mitihani, mitihani haituishi mitihani, mitihani ile mitihani, mitihani.